Hello, what's up my people, ni Mejja hapa na kawaida mimi nakuwaga nawapenda sana, napenda support yenu. Najua nimekawia sana bila kupost. Actually niko sorry for that, lakini si ati nilikuwa nimenyamaza. Nilikuwa nafuatilia ile story ilikuwaga ya Mike na Alisha. Since walikata kamera, nikaamua kufuatilia hapo chini ya maji. So unajua lazima nifuatilie chini ya maji. Kama wamekata kamera, ni hakikisha hadi kila mtu amesaidika, amepata kile kitu anataka. Na so kila mtu, bahati nzuri kila mtu alipata kila kitu anataka na wakasema wataki kamera, kila mtu akaenda shughuli yake. Kama ni Alisha alipewa vitu zake, Mike akapewa vitu zake, ule dem ya Mike ambaye ni bibi yake akapewa pia vitu zake. So sikuwa nimenyamaza kwa ubaya since that, na nikapata call nyingine, nilikuwa najiprepare kuja Mombasa juu kuna shughuli Mombasa, kuna kazi ambayo nimeitiwa Mombasa, so nimekuja kwa hiyo shughuli, lazima pia tuifanye tuimalize. Sijui pia kama watapenda kamera itakuwa sawa, pia kama watapenda kamera, juu kuna watu wapendangi kamera kabisa, totally at all at all, wapendangi kamera kabisa. Kama pia watapenda ni sawa, na kama pia watapenda nitaonyesha vile kutakuwa. Since niko huku lazima kitakuwa. Yeah, tumekuja kusanitize hadi huku, ndio lazima kila mtu, yeah. Hata kama ni wewe ukitaka una request mimi nitakam, siwezi kata kukuja place huko. Kuja tufanye loyalty test 1 2 1 2 3. Mimi ukinitaka, ukitaka kamera pia sitafanya na kamera, na kama pia utataka kamera nitafanya nayo. Mi napenda support yenu kindly kabisa, napenda tu support yenu kabisa. Mwendelee kunisupport, kushare kindly na kucomment, au sio? Alafu kuna hii story ilikuwaga, kuna fans, mimi nasomaga comments by the way. Kuna fans walisema niachane story ya Mike na Bo nayo, wala wataniumiza. Unajua once umejitolea kitu kufanya kitu, mtu anafaa kufanya na roho moja, hata ikiwe tough ni aje, hauwezi give up on it na ujitolea utafanya hiyo job. Kindly, kuna wale watu nimekosea, sikuwasikiza, but naomba msamaha kwa hiyo, but inabidi tu mnielewe for some time pia. Lazima tu nikamilishe ile job mmenipatia, job msee amenipatia. Ndio pia I feel appreciation, at least I feel nilipatia huyu msee kazi na akanisaidia. Hiyo ndo mimi napendaga kufanya. Mimi ukinipea kitu yako lazima niimalize. Lakini pia kuna watu wanasema niwache pia. Sijui pia nimekuja kufanya hii ingine, sijui itakuwaje, sijui kama itakuwa tough kama akina Mike venye ilikuwa ngori hivyo. Sometimes inabidi tunajitolea. So guys, wacha ni tune kwa hii ingine ambayo nimekuja kufanya. Nitaonyesha vile nimesema hapo mwanzoni, wakikubali niifanye kwa kamera live itakuwa ni sawa. Pia wakikataa pia nitafanya tu chini ya waba vile nimefanya hii akina Mike ikaisha. Ni furaha yangu nikiona watu wakisaidika na wakipata kile kitu wanadai. Yeah, so mi nawapenda sana guys, nawapenda tu sana support yenu venye mnanipeleka, wengine mnanielewa, wengine mnielewi, lakini naomba wale wanielewe wanielewe kabisa tu na endelee kunisupport. Kindly comment, share, like, nawapenda.